Watazamaji wangu wa hichi kituo cha Ezra's Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Inaonekana kwamba naibu rais Kithure Kindiki roho yake na akili yake iko one term, lakini mwili ndio uko upande wa William Ruto wa two term. This is the second time Kithure Kindiki anazungumza hili, na ndio maana mimi kama Bwana Ezra nimeona kwamba roho ya Kindiki iko one term, damu yake iko one term, lakini mwili ndio uko two term. Kwa sababu hebu niambie, atakana kwamba ni kuchanganyikiwa, anachanganyikiwa mara mbili tofauti. Mara ya kwanza akiwa Mount Kenya akasema kwamba 2027 tusafirishe William Ruto nyumbani. Alikuwa Kirinyaga. Leo Jumapili ya tarehe 21 mwezi huu wa Juni, Kindiki alikuwa upande wa Nandi, Nandi Uasin Gishu there kanisa, alafu akasema kwamba yeyote anayezungumzia two term anadhoofisha katiba yetu ya Kenya. Sijui kama mmeweza kuelewa hapo. Kindiki anasema kwamba yeyote mwenye anatuambia mambo ya two term ana hujumu katiba ya Kenya, kumaanisha yeye mwenyewe akituambia mambo ya two term anahujumu katiba ya Kenya. Ruto akituambia mambo ya two term anahujumu katiba ya Kenya. Mbunge yeyote akituambia mambo ya two term, huyo anahujumu katiba ya Kenya. Atakana kwamba ni kuchanganyikiwa? Hapana, aweza akachanganyikiwa mara mbili. Nimekueleza mara ya kwanza alichanganyikiwa mlima, na sasa hivi ameweza kuchanganyikiwa akiwa Uasin Gishu, sehemu za Nandi. Roho yake iko one term kwa sababu ground ya mlima it is pure one term. Roho yake imeweza kufuata mlima kwa sababu Mount Kenya kiongozi anafuata wananchi kile ambacho wanasema na wala sio wananchi kufuata kiongozi. Lakini vile vile ukimsikiliza kwa mara nyingine, Kindiki anajirudia na kusema kwamba eti katiba ya Kenya inasema ati kwamba rais aongoze miula miwili, eti rais aweze akaongoza kwa muhula mmoja aende nyumbani. Sasa ninamuuliza Kindiki, katiba imeandika wapi eti kwamba rais aongoze kwa miula miwili? Lakini vile vile Kindiki, wananchi wamechukulia maanani kile ambacho uliweza kukizungumza kwamba yeyote anayezungumzia mambo ya two term anadhoofisha na kuhujumu katiba ya Kenya. Sikiliza.
Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, katiba imesema tu. Term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi. Term ya pili ni ya kukamilisha. Anybody speaking about two term must know they are undermining the constitution of Kenya, kwa sababu katiba imesema term ni ngapi? Term ni ngapi? Kwanza hii two term imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit. Ndio uliona ule mzee alikuwa hapa 24 years. Moi karibu akuwe long term. Lakini sasa tuko na katiba ambaye tunaheshimu. Lakini hiyo katiba imetuambia hakuna rais, kulingana na katiba, hakuna rais anaweza kuanzisha na kukamilisha mambo ya maendeleo ya nchi na miaka 5. Ikasema kuwe na two term.
Okay, to assume eti kwamba alichanganyikiwa, anachanganyikiwa mara mbili.
Kwa hivyo tuseme hii miradi ambayo unakuta kwamba wanaambia wananchi tutatenga, tutaweka, wanachanganyikiwa kusema hiyo miradi. Lakini vile vile kuna kitu ambacho unapaswa kutilia maanani hapo. Kando na hiyo kauli ya kusema kwamba yeyote mwenye anasema two term anahujumu na kudhoofisha katiba. Kindiki anataka kutuambia tu kwamba katiba inasema rais aweze kuongozwa kwa mihula miwili. Ndio, hatujakataa. Lakini rais ataongozwa kwa mihula miwili iwapo wananchi watamchagua kikatiba, watamchagua kidemokrasia kwa hiyo mihula miwili. Lakini ukiangalia sasa hivi kote nchini wananchi wanaimba one term. Sasa hii mihula miwili ambayo Kindiki anatuambia tu kwamba katiba imesema rais aongoze, watatoa wapi kipindi ambapo Wakenya kote nchini wamekataa? Yaweze ikawa kwamba anasema ndio katiba inasema kwamba rais aongoze mihula miwili, lakini haikusema eti kwamba ukichaguliwa mara ya kwanza uongoze kwa miaka 10. Katiba imesema vizuri hivi, utaongoza kwa miaka 10 iwapo utachaguliwa mara mbili, kumaanisha muhula wa kwanza miaka 5. Tuingie kwenye uchaguzi, watu wapige kampeni. Iwapo yale maoni na ile maendeleo ambayo ama yale maendeleo ambayo rais alikuwa amefanya wananchi watayakubali, watamrudisha. Hiyo sasa ndio inaitwa two term. Lakini haimaanishi eti kwamba rais aongoze kwa miaka 10 bila ya kuchaguliwa. Hiyo ni katiba yake ambaye ameweza kujiundia ya nyumbani kwake, sijui ni Irunduni. Hiyo ni katiba yao yeye na William Ruto wanataka kuleta. Eti ukichaguliwa 2022 uongoze miaka 10 consecutive. Kutoka wapi? Kutoka wapi? Mimi nilikuwa nafikiri kwamba mtu akiitwa profesa wa sheria anaelewa sheria. Katiba peke yake inasema hivi, utakuwa rais kwa miaka 10, lakini iwapo utachaguliwa hiyo miaka yote. Angalia katiba kama vile ya Marekani inasema kwamba rais aongozwe kwa mihula miwili. Muhula wa kwanza miaka 4, muhula wa pili miaka 4. Muhula wa kwanza ukikamilika, watu wanarudi kwenye uchaguzi. Rais asipochaguliwa itabidi aende apumzike, alafu atarudi baada ya miaka mingine 4. Na ndio maana Trump alienda akapumzika, akarudi baada ya miaka 4 ya Biden. Sasa wanataka kujitungia sheria zao katika taifa letu la Kenya eti kwamba rais aongozwe kwa miaka 10 consecutive. Hiyo ni yao. Kindiki anafikiri kwamba Wakenya ni wajinga. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba ukikuwa profesa wa sheria unaelewa kila ibara ya katiba, kila kipengele kinasema nini. Katiba ya Kenya haisemi kwamba rais lazima aongoze miaka 10. Hapana. Katiba hiyo inasema rais anaweza kuchaguliwa kwa mihula miwili pekee ikiwa atashinda uchaguzi. Hapo penye Kindiki anasema eti kwamba katiba imesema eti rais aongoze kwa miaka 10. Maybe hiyo ni sheria yao. Mfano, kipengele muhimu ni ibara ya 142 ya katiba ya Kenya. Kipengele cha ibara ya 142 142A inasema kwamba muhula wa rais ni miaka 5. Ninasoma katiba bana. Kinasema kwamba muhula wa rais ni miaka 5. Alafu ibara ya 142 b inasema kwamba mtu hawezi kushika wadhifa wa rais kwa zaidi ya mihula miwili. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo sikiliza, kwa hiyo rais akichaguliwa mara moja anaongoza miaka 5. Hiyo ni katiba, sio maneno ya Ezra. Rais akichaguliwa mara moja anaongoza miaka 5. Akichaguliwa tena kwa muhula wa pili anaweza kuongoza hadi miaka 10 kwa ujumla. Lakini naomba uweze kuelewa hapa, akishindwa uchaguzi wa pili, muhula wa pili, hataongoza hiyo miaka 10, ataongoza hiyo miaka 5 ambayo alikuwa ameongoza, aende nyumbani, kitu ambacho Trump alikifanya. Ndio maana Baadhi ya watu husema kwamba katiba inaruhusu hadi miula miwili, lakini uamuzi wa kama rais atapata muhula wa pili unategemea kura za wananchi, si katiba kumpa moja kwa moja miaka 10. Kwa hivyo Kindiki penya, yani venye anaonekana tu ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Ndio maana amesema Ruto ni one term. Kutoka hapo tena amesema kwamba katiba inaruhusu William Ruto aongeze miaka 10. Hapana, Kindiki anachanganyisha Wakenya. Wameona kwamba wanaenda nyumbani, wameanza kuchanganya Wakenya. Na nimekuambia roho ya Kindiki iko one term, lakini mwili uko kwa William Ruto. Sijui wazo lako ni lipi? Someone should read Article 142 1 2, Kindiki, that muhula wa rais ni miaka 5. Article 142 2 inasema kwamba mtu hawezi kushika wadhifa wa rais kwa zaidi ya miula miwili, kumaanisha rais akichaguliwa miaka 5 ama akichaguliwa mara ya kwanza anaongoza miaka 5, akichaguliwa tena anaongoza kwa muhula wa pili, lakini asipochaguliwa hawezi akaongoza muhula wa pili. Sasa ninashangaa mahala ambapo wanatoa huo muhula wa pili eti kwamba katiba inasema kwamba watu waongoze miaka 10. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni katiba yao na William Ruto na katiba ya Irunduni, lakini katiba ambao wananchi wanajua 2027 they are going to vote William Ruto out or in. See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi.